Bwana, madamu anapatikana, mwiteni, madamu yu karibu. Mtafuteni Bwana, madamu anapatikana, mwiteni, madamu yu karibu. Mtafuteni Bwana, madamu anapatikana, mwiteni, madamu yu karibu. Mtafuteni Bwana, madamu anapatikana, mwiteni, madamu yu karibu. Mtu mbaya aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Na amrudie Bwana, naye atamrehemu.
Amen. Ninawasalimu ndugu zangu katika jina la Bwana Yesu. Hii ni shukurani kubwa tena.
It's another very great day.
Bwana Mungu wa mwanzilishi ametuleta tena siku ya maombi.
The Lord God of the founder has brought us here again. A prayer day.
Ni siku ya muhimu sana kuombea kila neno linalohitajika.
It's a very important day indeed. Praying for everything which is needed.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya maombi, siku ya maombi.
Therefore, today is a prayer day. A prayer day.
Mungu ameleta siku hii akimpa mtumishi wake missionary Mzee Elisha, mama mwanzilishi, kulinda siku hii.
God has brought this day, giving it to his servant, missionary Mzee Elisha, the founder mother. Take care of this day.
Ni siku ya maombi.
It's a day for prayers.
Maombi haya yanaitwa maombi ya rehema.
These are the prayers of mercy.
Unakuja hapa, umeacha shughuli zako, unakuja kuombea mtu ambaye ana shida na yeye mwenyewe hayuko hapa.
You come here, you've done away with all your cares. You come to pray for somebody who has a problem, but the owner is not here, in fact.
Mungu anasema maombi kama hayo ni maombi ya mwenye haki.
God says such prayers are prayers of the righteous person.
Mungu anayasikia haraka.
God hears them very quickly indeed.
Utapata yule anapata kitu chake, yule anapata haja yake, yule anapata haja yake.
You find that one getting whatever he wants, this one getting his need, that one getting his need, because you've done away with your cares and you cry for the sake of somebody else.
Maana umeacha shughuli zako ukalia kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa hivyo tusimpotezee wakati mnenaji, maana ana maneno mengi sahihi amepewa ili atuambie.
Therefore, we should not waste time to the speaker. Because there's so many words at this time he's been given so that he may tell us.
Kwa hivyo tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi, atuambie lile atakalotuongoza nalo, twende kwa neno hilo.
Let's give him an early chance that he may be able to speak to us, to tell us whatever he will guide us in. We go by that very same thing.
Karibu Pastor Rimba, uje unene nasi.
Welcome, Pastor Rimba. Come and speak to us.
Karibu, karibu, uje unene nasi, tuambie yale Mungu wa mama mwanzilishi anakupa jioni ya leo, kutupa kila saa.
Welcome very much. Come and speak to us. Tell us whatever God of the founder mother has given you this evening and every time.
Sisi tuko tayari, tunakusikiliza sisi.
We are quite ready. We shall just listen to you.
Yale yote upewayo tupe.
Whatever you are given, go ahead and give us.
Karibu Pastor Rimba, karibu sana.
Welcome, Pastor Rimba. Welcome very much.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Ni jioni njema tena, Mungu wetu ametuleta pamoja.
It is a good evening that our God has brought us together.
Mungu wa mwanzilishi ametupa nafasi
God of the Founder Mother has given us another chance,
ya kuungana na mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu
being together with the servant of God, Emmanuel K. Mzungu, for this service of prayers.
kwa ibada ya maombi. Amen.
Amen.
Ndio maana tumetoa nguvu kuja pamoja.
That's why we are strengthened to assemble together.
Ni wakati wa maombi,
It is a time of prayers,
lakini hatuzuii lile la Roho atakalotupa
but we don't hinder the Spirit, whatever word He gives us,
kama tulivyojifunza tangu mwanzilishi
as we have been learning from the time of the founder, according to how we learn from his servant.
na kama tujifunzavyo katika mtumishi wake. Ni ibada ya maombi, lakini Roho wa Mungu hutupa lile na lile na lile,
It is a prayer service, but the Spirit of God may give us this word and that word, and again we go to prayers.
ndio twende kwa maombi.
Ndio hiyo nafasi nayo hatuwezi kuizuia.
That's why we don't also hinder that chance.
Tuna haki sahihi ya kusema tupige magoti tuombe.
It is rightful even at this time when we can kneel down and pray.
Amen.
Amen.
Maana ni ibada ya maombi.
Because it is a service of prayers.
Lakini lile tunahimizika kulinena,
But we are urged to speak something.
mimi humwambia Bwana Yesu nisaidie nisilizuie
I normally say, tell Jesus to help me not to hinder that word
kwa maombi ya mtumishi wako.
inside your servant.
Liwe ni la maonyo,
Maybe it is a warning.
unisaidie nisiogope yule atabazika
You assist me that I should not fear. Maybe one will be offended or that one will not be edified.
au yule hatajengwa. Na Roho anasema onya hili.
And the Spirit is urging one this.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tumeletwa, yako mengi ya kuombea,
So we have been brought. There are so many things we can pray for.
maana tunayasikia huko duniani, unayaona kule yanafanyika,
Because what we hear outside in the world and things we are seeing happening, they haven't come to us.
hayajafika kwetu. Lakini Waswahili walisema
But then the Swahili said,
ukiona fisi amekula yule mgonjwa,
if you see the hyena eating the lame person,
wewe mzima funga mlango na magogo.
you who is whole, you have to close your door properly.
Usiseme yule alikuliwa na fisi
Do not say that one was eaten by the hyena because he had no strength.
kwa sababu yeye hakuwa na nguvu, acha mimi nilale mlango wazi.
But let me just sleep with the door open.
Haya, nalije hilo fisi.
Let the hyena come.
Asubuhi watu wataamka,
In the morning, people will wake up.
kichwa kiko kule na mguu uko kule Njoro.
The head is this side and the leg is that side.
Silaha yetu sisi kufunga na magogo ni maombi.
Our weapon is fasting and prayers.
Ndio unaona kila saa Roho wa Mungu anaongoza mtumishi wake.
That's why you find every time the Spirit of God guiding his servant, that we pray to God to save us, to make us escape from things that are not good.
Tumuombeni Mungu atuokoe na yasiyofaa. Yasiyofaa katikati ya wanadamu, Mungu atuokoe nayo.
Things that are not good. In the midst of human beings, that God may make us escape.
Ndio unaona tunaokolewa na mengi.
That's why you see we are made to escape from many things.
Amen.
Amen.
Tusomee Isaya 63:8. Tunafanya marudio.
Read for us the book of Isaiah. We are repeating because Moses was told, this book of the law,
Maana Musa aliambiwa kitabu hiki cha Torati hiki ukisome kila Sabato.
read it on every Sabbath day.
Kila Sabato usikose kusoma, ili amri zangu ziwe mioyoni mwa watu wa Mungu.
Every Sabbath day, not fail to read it, so that my commandments may be in the hearts of people.
Ndio waona mtumishi wa Mungu kurudia neno, akarudia neno na kurudia neno.
That's why you see the servant of God repeats a word and repeats a word.
Lengo likae mioyoni mwetu.
The idea is for the word to stick in our hearts, because the word is our life.
Maana neno ndio uzima, neno ndio Mungu, ndio uzima,
The word is God and is our life, and it is the blessing.
ndio baraka. Kama wewe ulielewa juzi na jana,
If you understood yesterday and the other day, there is another person who has not yet understood.
yuko mwingine hajaelewa usisi. Ndio maana hatuachi kusoma na kusoma na kurudia
That's why we are always repeating and repeating according to how the Spirit is urging us.
kama Roho anavyotuagiza. Tusomee hiyo 63:8 Isaya mpaka 10.
Read for us the book of Isaiah, chapter 68, verse 8 to 10.
Hivyo ndio tunasafiri hivyo.
That way we are traveling.
Hivyo ndio tunasafiri kiroho.
That way we are traveling spiritually
Tufikie utakatifu ambao bila huo hatuwezi kumuona Mungu.
until we reach the holiness without which we cannot see God.
Tusomee.
Maana alisema, hakika watu wangu ndio watu wangu hawa, wana wasio na hila, akawa mwokozi wao.
You read.
Katika mateso yao yote yeye aliteswa, na malaika wa uso wake akawaokoa. Kwa mapenzi yake na huruma zake akawakomboa mwenyewe, akawainua, akawachukua siku zote za kale. Lakini wakaasi, wakamhuzunisha Roho yake Mtakatifu. Kwa hiyo akawageukia, akawa adui, akapigana nao.
And he said, surely they are my people, children who will not lie. Surely he said, for he said, surely they are my people, children that will not lie. He was their savior. In their affliction he was afflicted, and the angel of his presence saved them. In the love and his pity he redeemed them, and he bare them and carried them all the days of the old.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio nikakwambia jana mimi naogopa hii kifungu.
That's why I told you yesterday that I'm fearing this scripture.
Akasema watu hawa ni watu wangu wasio na hila, wanaofanya kazi yangu kwa amani,
He said, these people, they are my people. They have done no lies, who are doing my work with a lot of peace.
walitubu dhambi na kwa hiari,
They're repenting their sins very willingly, and I saved them.
nikawaokoa, walitumikia Mungu kwa moyo, nikawabariki, Roho wangu akawabariki.
They served God wholeheartedly, and I blessed them. Then my spirit blessed them.
Ni Bwana Yesu anaongea hivyo, lakini baadaye wakaasi tena.
That is Jesus talking. But after that, they rebelled.
Amen.
Amen.
Baadaye wakaanza kunungunika tena,
After that, they began murmuring again.
wakarudi yale yale njia zile zilizowabariki zile,
They went back to the way that made me bless them.
wakarudi tena wakakosa kuziamini tena.
They went back and began doubting them.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa anasema akageuka akawa adui.
So now he's saying, he turned and became an enemy.
Roho huyo huyo aliyewaokoa na kuwabariki na kuwaponya na kuwapa amani, akageuka akawa adui.
The same spirit that saved them and blessed them and to heal them and to give them peace, he changed or he turned to become an enemy.
Maana wamerudi wameasi,
Because they had gone back to rebel.
wametenda yasiyofaa, na waliona wokovu kabisa.
They had done things which are not good. And they saw the salvation truly.
Tulipotolea Mungu zaka tuliona kubarikiwa.
When they offered to God tithe, they saw the blessing.
Tulipotolea Mungu shukurani tukaona kubarikiwa.
When we offered to God thanksgiving, we saw the blessings.
Tena wakarudi wakasema hii ni kupoteza huko.
And again they came back and said, then we are losing this way.
Tunadanganywa.
We are being deceived.
Amen.
Amen.
Tunadanganywa tena.
So you are being deceived again.
Na ulipofanya uliona wema.
And when you did this, you saw the goodness of God.
Leo ni kudanganywa.
And today you are calling that deceiving.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa anasema roho yule yule atageuka awe adui,
So now he's saying, the same spirit will change and become an enemy.
awe adui sasa.
He'll become an enemy.
Haya, akiwa adui, atakayekuokoa ni nani?
Now when he becomes an enemy, who again will save you?
Utakayepiga magoti mpaka umuombe asikie ni nani?
When you kneel down and pray, who are you praying for to hear?
Na Mungu mwenyewe ndiye amegeuka amekuwa adui.
And it's God himself who has been changed and become an enemy.
Utamuomba nani?
Then who are you going to pray?
Amen.
Amen.
Mwanadamu ukiwa na adui na mwanadamu mwenzako,
If you have enmity with a fellow human being,
utamuomba Mungu awapatanishe awaokoe.
you pray to God and God will make you agree.
Haya sasa, haya huyo Mungu akiwa adui,
Now when God becomes your enemy, then who will save you?
utaokolewa na nani? Amen.
Amen.
Utaokolewa na nani?
Who will save you?
Ndio tumuombeni Mungu atujalie
That's why we should pray to God to enable us to become in His word.
kutulia kwa neno lake. Haleluya.
Hallelujah.
Kama nilivyokuambia jana,
As I told you yesterday,
tufundishe watu wapewe kumwamini Bwana Yesu.
let us teach people to believe in the Lord Jesus Christ.
Unaweza kuwa mshuhuda mzuri,
You may be a very good witness, but
lakini watu wakuamini wewe.
people are believing in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Si Yesu,
Not Jesus Christ.
kwamba wewe una uwezo
That you have the power
wa kuongoza mtu aokoke pale, lakini humwaminishi Bwana Yesu.
of guiding someone to be saved from that, but you are not making him to believe in Jesus Christ.
Sasa wewe usipokuwa pamoja na mtu yule, hajisikii yuko salama.
So if you're not together with that person, he doesn't feel that he's safe.
Amen.
Amen.
Lakini akimwamini Bwana Yesu,
But once he believes in Jesus Christ, amen,
amen, hata mahali yuko peke yake atajisikia yuko salama.
even at a place he's alone, he'll feel secured.
Maana Yesu ndiye njia ya kweli na uzima.
Because Jesus is the way, the truth, and the life.
Hata yuko shambani,
Even if he's in the field,
hata atishwa na kitu na shetani.
he'll not be scared of anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata awe mtoni anachota maji,
Even if he's in the river fetching water, when you are not there,
wewe usipokuweko, akuamini kweli kwamba Mungu anakutumia,
he believes that God is using you
maana unamnenea ya Yesu yaokoayo.
because you are talking about Jesus, who is the Savior.
Lakini waweza kuwa mshuhuda wa kuwa uaminiwe wewe,
But you can be a witness to making people to believe in you, to be seen that you have the power.
uonekane wewe una uwezo. Sasa usipokuweko watu hao watakosa imani hapa,
So when you are not present, these people have no faith
maana hukuwaaminisha yeye Mwokozi.
because it did not make them to believe in the Savior.
Ndio siku moja tulikuwa geti ile ile,
That's why one day we were at this gate here, and the missionary was also there.
na missionary alikuwa pale pale anaongea na wazee, mimi nami nikawa niko hapo kando hapo.
He was talking to the elders, and they was there nearby.
Akawaambia wandugu huko makanisani,
He told brothers in the churches,
hubirini Yesu.
preach about Jesus.
Unaweza kuwa unahubiri kweli, lakini unajihubiri wewe.
You may be preaching, but you are preaching about yourself.
Mimi nikaokoka na lile na nikaokoka na lile.
That I got saved of that, and I got saved of that.
Amen.
Amen.
Ni sawa,
It is okay.
Lakini huyo aliyekuokoa wewe ni Bwana Yesu.
But the one who saved you is Jesus Christ.
Akasema, ndugu, hubirini Yesu, watu wamwamini Bwana Yesu.
So he said, brothers, you preach about Jesus, that people should believe in Jesus Christ.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Bwana Yesu akawaambia wale vipofu wawili wale
That's why Jesus told the two blind men.
wamemfuata kutoka mbali, uturehemu mwana wa Daudi.
They had followed him from very far. Have mercy on us, son of David.
Hata wameingia ndani ya nyumba,
He had entered a certain house,
hata hawakungoja kuambiwa karibuni,
and they never waited to be welcomed.
wakaingia naye humo ndani.
They also entered in the same house.
Bwana Yesu akashangaa na watu hawa,
So Jesus was surprised with these people.
mimi nimekaribisha, hao nao wameingia bila kusema hodi,
I have been invited. And they have also come in without even knocking.
hata viti vyao vya kuketi hakuna, maana
Even there are no chairs for them to sit on.
reception imeshapangwa tayari.
The reception is already planned.
Anauliza, haya mwatakaje basi?
Then he had to ask them, what do you want?
Akamwambia, tunataka kuona sisi,
We want to receive back our sight.
hutuoni tu vipofu.
Don't you see that we are blind?
Oh, Bwana Yesu aliwauliza, mnaamini ya kwamba mimi naweza?
Okay. So Jesus had to ask them, do you believe that I have the power?
Akasema naam.
They said, yes.
Sasa mtu akijaliwa yeye mwenyewe nafsini mwake huko ndani ya roho, anapewa kuona hii shida yangu hii, Bwana Yesu anaweza.
So if you are enabled in your own soul, you are given to see that my problem, that the Lord is able.
Hata mhubiri hayuko,
Even the preacher is not there.
mtu huyo hatakata tamaa, atatulia kwa la Mungu hili, maana amepewa kuona Yesu Bwana mwana wa Mungu.
This person will never faint. This one will become in the word of God. Because he's given to see Jesus, the Son of God.
Hii shida yangu si kitu,
Then my problem is nothing.
maana Yesu ndiye njia na kweli na uzima.
Because Jesus is the way, the truth, and the life.
Alikuja niwe na uzima, niwe nao tele.
He came that I may have life and have it abundantly.
Na ikiwa hata Lazaro ameoza, tena huyo aliyeoza
So even though Lazarus was rotten, then the person who was rotten was resurrected.
alimfufua, viungo vilikuwa vimekufa vikawa hai.
The limbs that were dead became alive.
Kwa hivyo viungo vyangu ambavyo vimekufa vitafufuka kwa jina la Yesu.
So all my limbs which are also dead, they can also resurrect in the name of Jesus.
Maana ikiwa alifufua Lazaro na mimi hata bado napumua.
If we resurrected Lazarus, and I'm still breathing,
Sasa mtu apewe kuona yeye mwenyewe kwamba Yesu anaweza.
so a person to be given to see that Jesus is able,
Wewe mhubiri lako ni kuweka kuni za hiyo imani.
what you have to do is just igniting the faith.
Watu watapata, watapata, watapata mema yao.
Then the people will be receiving, and they will be receiving, and they will be receiving.
Lakini unawaaminisha wewe, wakuone wewe unaweza.
But then you are making them to believe that you are able.
Amen.
Amen.
Wakuamini wewe kwamba wajua kufundisha na unaweza.
That they may believe in you, that you know how to teach, and you are able.
Sasa ukiondoka wewe basi wameangalala sasa.
So once you are away, then they now have nothing to do.
Amen.
Amen.
Hata mguu ukiwasha kidogo ana wasiwasi, maana yule awezaye hayuko.
At anything small, they are already worried. Because the one who is able is not near us.
Lakini wakiamini Bwana Yesu
But once they believe in Jesus Christ, they know this is the devil.
wanajua hii shetani huyu. Kwa jina la Yesu umeshindwa.
In the name of the Jesus, you are defeated.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona hata kesho ukija wanakwambia kulikuwa na vita hapa na vita hivi na vita hivi, lakini kwa jina la Yesu wa mwanzilishi tukamuomba Bwana,
And you find them tomorrow coming, you say, there was a war here, and this fight and this fight. But in the name of Jesus, we pray to the Lord,
ushindi ukaja.
and the victory came to us.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Watasema Mungu akubariki sana kwa maneno ya imani uliyotupa ya kuamini Bwana Yesu.
They'll say, may God bless you very much because of the words of faith that you gave us from the God of the Founder Mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio missionary akasema wafundisheni watu wamwamini Bwana. Fundisheni Yesu.
That missionary taught the preachers that you teach up them about Jesus.
Hubirini Yesu.
Preach about Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye ndiye Mwokozi na mchungaji mwema asiye na hila.
Because he is the Savior and the Good Shepherd who is no lies.
Yeye ndiye baraka.
He is the blessing.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Tusomee hiyo Mathayo 9:27.
You read for us the book of Matthew
9:27.
9:27.
Wakasema naam.
They said, yes, by your faith, by your faith.
Kwa imani yenu, kwa imani yenu, akawaambia mupate.
He told them you may receive.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, uturehemu, mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana.
Ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate.
And when Jesus departed thence, two blind men followed him, crying and saying, The Son of David, have mercy on us. And when he was come into the house, the two men came to him. And Jesus said unto them, Believe you that I am able to do this? And they answered and said, Yes, Lord. Then touched their eyes, saying, According to your faith, be it unto you.
Haleluya!
Hallelujah.
Kinachookoa mtu ni imani yake,
So the thing that saves someone is his faith.
imani yake kwa Mungu
His faith in God.
na mhubiri pia.
And the preacher also.
Haleluya!
Hallelujah.
Mhubiri kazi yake
The work of the preacher
kuaminisha Bwana Yesu, kumwaminisha mwanadamu imani, aamini Bwana Yesu.
to make them be, making human beings to believe or to have faith in Jesus Christ.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Bwana Yesu akawauliza, mnaamini ya kwamba mimi naweza kufanya hili?
That Jesus had to ask them, do you believe that I'm able to do this?
Wakasema naam, kwa imani yenu mupate.
They said, yes. So according to your faith, may you receive.
Walikuwa watu hawasumbui hao, maana kule moyoni wameiva, wameona Yesu ni mwana wa Mungu na haya yetu si kitu kwake, upofu tulionao si kitu kwake.
These people had no trouble because in their hearts, they were ripe. They saw that Jesus was the Son of God, and our problem is nothing to him. The problem of the blindness we have is nothing to him.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakapona.
So they were healed.
Sasa watu wakijaliwa ndani ya mioyo yao kuona shida zao si kitu, matatizo yao si kitu.
So if people are enabled inside their hearts to see that their problems are nothing, their troubles are nothing.
Haleluya!
Hallelujah.
Matatizo yao si kitu, maana Yesu ni mwenye uwezo.
Their trouble is nothing because Jesus has the power.
Lazaro ameoza, ni siku ya nne, hata ameanza kunuka.
Lazarus was rotten. It was on the fourth day. He had begun to smell or stink.
Hata watu wakasema, wasemaje tufungue kaburi?
People say it. That how do you say that we remove the stone?
Na ni siku ya nne, harufu tupo.
And today is the fourth day. There is a lot of smell.
Martha akasema, ninyi fungueni jiwe.
But then Martha said, no, you just push the stone.
Yeye asemalo Mungu anamsikia.
Whatever he says, God is hearing him.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakavingirisha huku wakiangalia kando, maana mtu amewekwa huko ndani ya kaburi na siku ya nne na jiwe limefunikwa.
So they had to push, and they were facing the other direction. Because somebody had been put inside the grave and it was the fourth day, and the stone that was covering, so that vapor, once you push the stone, so they pushed the stone looking another direction.
Sasa ule mvuke ule ukifungua namna hii, walifungua huku wanaangalia kando, na wakaondoka mbio wakasimama kando kule.
They were standing afar off.
Mtu huyu aliyeoza huyu ni siku ya nne, hata ananuka, mifupa imeanza kuachana na mwili,
So this person who is rotten, and it is the fourth day, he is thinking. The bones are now away from the flesh,
tena nyama ya mwili karudi kuwa mbichi, ikashikamana na mifupa, damu zikaanza kutembea, viungo, miguu ikatiwa nguvu.
and again the flesh became fresh and came intact to the bones, and the blood began running, and all the limbs, the legs were strengthened.
Shida yako ni nini?
Then what is your problem?
Kuoza kwangu ni nini?
What is your decay?
Haleluya!
Hallelujah.
Upewe kuona hivyo binafsi ndani yako kutafanyika kila kitu.
You should be given to see that. Personally, inside you, then something will happen in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sasa watu wakijaliwa imani hiyo,
So once you are given that faith,
ndicho kilichoniponya mimi kaswende sugu hii.
that's the thing that made me be healed of that chronic syphilis.
Nikasema hukuoza kwangu ni nini huku?
I said, what is my rot?
Ikiwa Lazaro alioza na akawa ananuka, hata mimi sijakuwa na harufu kama ya Lazaro.
If Lazarus was rotten and he was thinking, then I don't have that stink like Lazarus, then I'll be healed.
Nitapona. Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
Devil, you are defeated in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu ni siku ya nne.
This was the fourth day.
Mimi sijaoza kama yeye, mifupa haijaachana na mwili kama yeye.
Then I'm not stinking like him. My bones are not yet away from the flesh like him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikafikia kuponywa sasa.
That's the time I came to healing now.
Na ilikuwa huku nje nimechakaa, lakini ukafungua kule ndani kule.
And it was looking that outside I was vexed. But if you open my inside, amen,
Amen. Naona fence ya Bwana Yesu.
I'm seeing the face of the Lord Jesus Christ.
Nikiamini mtumishi wa Mungu ameomba.
Believing the servant of God has prayed, Emmanuel K.
Emmanuel Kea Mzungu ananiuliza kila asubuhi, umeamkaje?
Mzungu, he is asking me every morning, how are you?
Anapiga simu.
He's making a call.
Ndugu umeamkaje?
Okay, Brother, how are you?
Namwambia vita viko, lakini naamini hivyo vita vile viko.
I'm telling him the fight is there, but I believe the fight that is there,
Yaani kule kuumwa ninakoumwa kule, naona huo ndio mwisho, shetani anaenda.
the pains that I'm feeling, I feel that is the end of it. The devil is going away.
Amen.
Amen.
Maana sijaumwa vile naumwa.
Because I've never been pained that way.
Kuonyesha hivyo anaenda shetani hivyo.
Showing that the devil is going away.
Ananiambia ndugu, hiyo imani yako hiyo
So he's telling me, brother, the faith that you have, then you are healed in the name of Jesus.
umepona kwa imani yako. Vile unavyoumwa tena wasema ndio mwisho, nawaambia yeye.
The way you are down and are saying that's the end of the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Wiki nzima niko chini pale.
The whole week I'm down there.
Lakini kufikia Alhamisi nikasikia mwili
But came Thursday, I felt the board was cool.
nikaja nikaketi hapa kwa maombi hapa.
Then I came and sat down here for prayers.
Na huo ukawa mwisho wa matatizo.
And that was the end of the problem.
Naamini mtumishi wa Mungu ameomba, yeye Mungu anamsikia, lakini wewe hapa ndani unaona hilo lako, Yesu anaweza, au ni kwa sababu umeombewa tu?
I believe the servant of God has prayed and God is hearing him. But in your heart, you are seeing that your problem. Are you seeing that Jesus is able? Or not because you have just been prayed for?
Na hapo ndani napo, kando na kuombewa na watu wenye kusikiwa na Mungu, wewe mwenyewe hapo ndani uone ile shida yangu si kitu, uone Yesu anaweza.
And inside you, even though you are prayed by people, but you yourself personally, you should see that my problem is nothing. You should see that Jesus is able.
Kiwa aliweza kwa Lazaro,
If he was able to do that in Lazarus, hallelujah.
haleluya, akafufua mama mwanawe anaenda kaburini kuzikwa,
He resurrected a child that was taken to the grave to be buried, the only son.
mwana wa pekee. Bwana Yesu akasema shukisheni hii sanduku chini.
Then Jesus said, you put the coffin down here.
Tulishukisha tena Wakashukisha sanduku.
We put it down again. So they had to put the coffin down.
Awaambia alifungueni.
Then he has told them, open it.
Tulifungue sisi.
We opened the coffin.
Akainuka mwana huu.
Okay, the child stood up.
Haleluya.
Hallelujah.
Amekufa huyu.
The child was dead, and I'm not yet dead.
Mimi sijafa, roho inapiga, damu zatembea, ni shetani tu ameharibu pale na pale na pale na pale.
The heart is still pumping. The blood is running. It is only the devil who is spoiling that place and that place.
Ni gari langu, mimi ni gari haijawekwa kwa mawe,
I am a vehicle that is not yet put on the stones.
bado iko barabarani.
It is still moving on the road.
Ni vile kuna waya zingine zimefanya kukatwa, lakini zimefanya kuunganishwa kijua kali.
It's only that some other wires have been disconnected.
Si mimi ni zaidi basi kubambana na kutembea.
Then I'm more better. I can be mechanical and run.
Ikiwa Lazaro alikuwa ni gari iko juu ya mawe,
If Lazarus was a vehicle that was on top of stones,
tena Bwana Yesu akaifanya itembee barabarani.
and Jesus had to make it to alone again to go along the road.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio watu wa Mungu wakipewa kuona hivyo,
That's why people of God, when are given, they see that
mkiwafundisha watu wao wenyewe binafsi waone Yesu anaweza,
when you teach the people, them personally, to see that Jesus is able, even though you are not there,
hata wewe usipokuweko, shetani hata wafuata, maana wanajua kupinga shetani.
the devil never follow them because they know how to oppose the devil.
Haleluya! Kwa kupigwa kwa Yesu pepo umeshindwa, umepona.
Hallelujah. By the stripes of Jesus, devil, you are defeated.
Haleluya!
Hallelujah.
Watapona huko mijini mwao.
They will be healed in their homes.
Hata Jumapili wakija, kama wewe pasta, basi ulipoondoka huku nyuma
On Sunday when they come to church. Oh, Pastor, when you left behind us, there was a great fight.
ulikuwa na vita vikali, lakini kwa jina la Bwana Yesu, amen, kwa maombi, kwa jina la Yesu,
But in the name of Jesus Christ, amen. By the prayers, in the name of Jesus,
shetani chini.
the devil is down.
Ungeniona hapa leo Jumapili.
You wouldn't see me here today.
Amen.
Amen.
Maana watu
Because people,
ndio Paulo akafika mahali akasema, ile imani ulionayo uwe nayo katika nafsi yako, si kwa mwingine.
that's why Paul reached to a point of telling them, the faith that you have, that you should have it personally in your soul.
Lakini wengi wana imani katika nafsi za wengine.
But many have faith in the souls of other people.
Wasipokuwa karibu na wale wengine
If they are not close to those other people, then they are worried.
wana wasiwasi. Sasa pastor ameenda Mombasa mpaka atakaporudi.
Now pastor has gone to Mombasa until he comes back again.
Je, shida ile ikarudi hapa na mifupa ikarudi kuuma, nitafanyaje?
Then what the problem comes back, and when the bones begin aching again,
Maana imani zao ziko kwa nafsi ya mwingine.
because their faith is in the soul of other people.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa wana wasiwasi, waenda naenda mpaka Jumapili.
So they are worried that you are going until Sunday, okay?
Tufundishe watu wa Mungu wawe na imani katika nafsi yao kwa Mungu wa mama mwanzilishi
Let us teach the people of God to have faith in their own souls, in the God of the founder mother.
na mwanawe Yesu
And together with his son Jesus, inside his servant Emmanuel K.
katika mtumishi wake Emmanuel.
Mzungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Watafaulu na watafaulu na watafaulu na watafaulu, maana shetani alishindwa kwa jina la Bwana Yesu.
They will be successful, and they will be successful, and they will be successful, and they will be successful. Because the devil was defeated in the name of Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wapewe kutulia kwa hilo,
And they should be made to become in that.
wasiwe watu wa kutangatanga kutanga.
They should not be wandering here and there.
Mara wametumikia Mungu, mara wasiwasi.
At one time they are serving God, another time they are worried.
Haleluya.
Hallelujah.
Pewe kutulia kwa la Mungu.
They should become in the word of God.
Baraka ziko, kuokoka kuko, kupata amani kuko,
Blessings are there. Salvation is there. Getting peace is also there.
lakini umeongozwa.
But then you are led.
Ukitaka amani nyumbani mwako, tii hivi, naamini hivi, usiwe na majibu haya.
If you want peace in your house, you obey this and believe this way. Do not have these answers.
Mtu ameshika leo na kesho na kesho kutwa, anayaacha haraka hayo ya kumwokoa.
A person is upholding today and tomorrow, and then you leave it very quickly.
Sasa nimefuata na mume ageuke, nimefuata na mke ageuke,
Then I'm following this and the husband is not changing. I'm following this and the wife is not changing.
lakini wakapewa kutulia kwa yale ya Mungu tunayowaambia.
But once you are given to become, in the word of God you are telling you, amen, they will be saved.
Amen, wataokoka. Lakini shetani amewapa watu wa Mungu kutangatanga,
But the devil is making people of God to be wandering.
wanayaacha haraka yale ya kuwaokoa,
They forsake quickly the word of salvation.
ndio hawafikii baraka za Mungu.
That's why they don't reach the blessings of God.
Na tulimuona Mungu amwanzia akitubariki, akituponya, akitupa amani, naye hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele,
And we saw the God of the founder mother blessing us and healing us, giving us peace, and he has never changed. He's the same yesterday and today and forever and ever and ever.
na hatabadilika.
And he will never change.
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko pamoja nasi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kiambu.
He's together with us inside his servant Emmanuel K. Mzungu.
Lakini kutangatanga.
Stop wondering.
Tusomee hiyo hiyo na hiyo ile ni wapi pale kwetu, Ayubu 1:7.
Job chapter 1 verse 7.
Watu wa kuzunguka huku na kutanga.
People who are wandering here and there.
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko humo.
And the Lord said unto Satan, Whence comest thou? Then Satan answered the Lord and said, From going to and fro in the earth, and from walking up and down in it.
Amen.
Amen.
Natoka huko na huko, hatulii pamoja yeye.
I'm coming from there and there. He's not settled at one place.
Ukimtafuta kule ametoka ameenda huko.
If you look for him this side, he's left that, he's gone this side.
Ndio maana ni wakushindwa kila siku
That's why he's defeated always.
kwa jina la Bwana Yesu.
In the name of Jesus.
Maana hatulii kwa kweli.
Because he's never settled in the truth.
Haleluya. Ndio maana ni wakushindwa kila siku.
Hallelujah. That's why he's defeated every day.
Na hakuna siku hata kosa kushindwa,
And there is no day he will not be defeated,
maana hana kutulia kwa kweli,
because he's not settled in the truth.
wala kweli haimo ndani mwake.
And the truth is not in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Mungu anasema mahali pengine, je, wewe mwongofu wewe, jiwekee alama za njia
And God, that's why God is saying another place, you as a saved man, put some marks on your way
na miti ya kukuongoza,
and some trees to guide you, that you observe
uangalie ni miji gani ulioiendea hata ukaona baraka.
what cities are you going to until you saw the blessings.
Kaa humo, usiondoke humo.
Then dwell there and don't leave.
Amen.
Amen.
Mwongofu ni ujiwekee
As a saved man, you must put
kipimo cha kukuongoza.
a measure to guide you.
Uliokokaje?
How did you get this salvation?
Ulionaje baraka?
How did you see the blessings?
Ni fimbo gani uliopewa?
Or what road were you given?
Ni miji gani ulioongozwa kukaa hata ukaona mema pale na pale?
And what cities were you guided to dwell until you saw the good things there and there?
Ulikuwa uliongozwa mji gani?
What were you guided on? Which cities?
Mji wa kutolea Mungu zaka na shukurani.
The city of offering to God tithe and thanksgiving.
Amen.
Amen.
Ulipotulia humo
And when you are settled there,
wiki moja, mwezi, miezi miwili, mwaka, ukaona njia yako ile inafanikiwa.
1 week, a month, or 2 months, a year, you saw your way was successful, and today, you're no longer seeing the good things.
Haya, leo usione tena mema, huo umehama kwa hii miji.
That means you are vacated from those cities.
Mara wasema tangu nifanye,
Other time you're saying, from the time I began doing,
mbona mambo yangu yameanza kuharibika?
why is it that my things are spoiled?
Hujafa, si uliona kitu?
But you saw something.
Kaa humo humo katika miji hiyo hiyo.
Continue staying there in those cities.
Amen.
Amen.
Miti hiyo hiyo ya kipimo kaa nayo hiyo hiyo.
In those cities of that measure, stay there.
Wajua mtu kama anavuka mto mkubwa huwa ana mtu wa kupimia kina chake anakigonga.
You know, when you are crossing a very big river, you have a rod that you use to measure the depth of the water.
Mbona hapa kimeenda, mbona?
Oh, this place is so deep.
Anagonga huko, hapa pako juu juu hapa.
You are hitting another place. Or this place is a bit shallow.
Amen.
Amen.
Ndio Mungu naye anasema, na ninyi nanyi watu wangu muwe na miti ya kuwaongoza.
That's why God is also saying, and you also, my people, you should have some roads to guide you.
Haleluya.
Hallelujah.
Uangalie sana, rudi kwa miji hiyo hiyo.
You observe very carefully. Go back to those cities.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini shetani ndiye huwapa watu wa Mungu kutangatanga.
But the devil has given the people of God to be wandering.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Isaya.
You read again the book of Isaiah.
Isaya hiyo.
The book of Isaiah.
Ni Yeremia kweli.
It is Jeremiah.
Yeremia 31:21.
Jeremiah 31, verse 21.
Mtu wa kutangatanga.
People who are wondering, I'm not yet healed truly,
Sijapona kweli, lakini nikatulia humu kwa Mungu wa mwangu.
but then I was settled in this God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwili una vita, hauna amani, lakini Mungu akanijalia sikutangatanga.
The body is aching. There is no peace. But God enabled me. I never wandered around.
Nikatulia humu humu katika miji ya kuunga madhambi na kuacha.
I was settled inside here, in the cities of confessing my sins and forsaking them.
Nikatulia humu humu katika mji usio na aibu.
I was settled there in the city that has no shame.
Naenda hata kwa mama mwanzilishi.
I am going even to the founder mother.
Kimwili siwezi kumwambia yangu ya mwilini, lakini namtambua huyu ni nabii wa Mungu huyu.
Physically, I'm not supposed to confess my issues to her. But then I recognize that she's a prophetess of God.
Namwambia mama, usinione hivi, lakini mwilini mwangu kuna vita.
I told her mother, don't see me this way. But in my body, I'm fighting this.
Oh, tapona tu.
Then you will be healed.
Na namtajia vile navyosumbuka kabisa,
And I exactly tell her the trouble I'm passing through.
na hata si vya kutaja.
And there's nothing that I should mention to her.
Anasema utapona tu.
Then she tells me you'll be healed.
Wewe usiache kutubu na kuombewa.
Do not stop repenting and being prayed for.
Mwaka pu mwaka.
A year goes.
Amen.
Amen.
Miaka ikapita mingi,
Many years went about.
lakini nasema kule moyoni, mimi sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
But I'm saying in my heart, I was never called to die here with these diseases.
Kama Mungu angetaka nife na magonjwa ya laana, angeniacha kwetu huko.
If God had wanted that I should die with these diseases, He would have left me at home there.
Aliniita niwe na uzima tena niwe nao tele.
That He called me that I may have life and that then I should have it abundantly.
Maana Bwana Yesu alikuja niwe na uzima niwe nao tele.
Because Jesus came that I have life and have it abundantly.
Hata ile dhambi ambayo imebaki ananishtaki nayo shetani,
Even that sin, what is remaining, the devil is accusing me against.
kwa imani Bwana Yesu ameifuta.
By faith, Jesus has taken it.
Shetani, toka mbele yangu kwa jina la Yesu.
So devil, go away before me in the name of Jesus.
Naongea kana kwamba naongea namuona ndiye huyu.
I am talking like I'm seeing the devil physically.
Na ukiwa unapinga shetani, pinga kana kwamba unamuona ndiye huyu.
And when you're opposing the devil, then you should oppose like you are seeing him here.
Toka.
Go away.
Ondoka hapa na kuona kwa jina la Yesu.
Go away, I'm seeing you.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Atatoka kabisa kwa jina la Yesu.
He will go away.
Nikafikia kupona 2014.
So I reached the healing 2014.
Baada ya miaka yote hiyo yote hiyo.
After all those years.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
Read for us.
Jiwekee alama za njia, jifanyie miti ya kukuongoza, uelekeze moyo wako kwenye njia kuu, njia ile ile uliyoiendea rudi tena, e Bikira wa Israeli, irudie hii miji yako.
Set thee up waymarks, make thee high heaps. Set thine heart toward the highway, even the way which thou wentest. Turn again, O Virgin of Israel, turn again to thy cities.
Amen.
Amen.
Anasema jiwekee alama za kukuongoza.
He's saying put your waymarks to guide you.
Haleluya.
Hallelujah.
Sio kesho hasira, leo umependa, kesho ni uchungu.
Not to have this anger. Today you are loving. Tomorrow you have bitterness.
Wewe huna mtu wa kukuongoza.
Don't you have something to guide you?
Haleluya.
Hallelujah.
Mara kupenda, mara kunungunika.
At one time you're loving, another time you're murmuring.
Mtu wa kutangatanga huyu.
A person is wandering here and there.
Siku ile uliona amani nyumbani mwako au katika maisha yako, Si uliongozwa kwa jambo fulani, kusamehe, kuachilia, na ukasimama kwa hilo, ukaona kwa mwezi amani iko nyumbani.
That day you saw peace in your house, or maybe in your life. You were guided in something and forgiving and pardoning, and you stood by that. And you saw that in a month you had peace.
Na Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele.
And Jesus the same yesterday and today and forever.
Ni wewe umeacha huu mji wa watu, umetoka hii miji hii ya kuachilia hii, umerudi kulaumu, umerudi kuhukumu.
It is you who have forsaken this city. You have gone away from these cities of pardoning. You have gone back to blaming. You have gone back to judging.
Anasema rudi, rudi katika miji hiyo.
So he's telling you, go back. Go to those cities.
Uliona amani, ulikuwa unakaa miji ipi?
You saw peace. What cities were you?
Si miji ya kulaumu, si miji ya kusengenya, si miji ya kuhukumu, ni miji ya kusameheana.
Those were not the cities of blame. Those are not the cities of backbiting. They are not cities of judging. They are cities of forgiving one another.
Rudi, rudi huko.
So you go back there.
Haleluya!
Hallelujah.
Utatangatanga mpaka lini binti?
For how long will you continue wandering here and there?
Wewe na mimi tu binti.
Then you and me are virgins.
Haleluya!
Hallelujah.
Binti wa Mungu.
We are the virgins of God.
Usiseme anaambiwa mwanamke peke yake.
Do not say this one is said to a woman only.
Tuma binti wa Bwana Yesu.
We are all virgins of Jesus Christ.
Haleluya!
Hallelujah.
Haya walia tena huoni baraka pale?
And again you are crying, you're not seeing the blessings there.
Ni alama gani ulikuwa umejiwekea hata ukaona baraka?
Then what marks have you put for yourself until you saw the blessing?
Ulikuwa umejiwekea alama kila mwezi, kwa kazi yangu ile
What mark had you put? Every month in my work I'm doing, I will not fail to give tithe in the profit that I'm making.
sitakosa zaka katika faida niliyopata. Ukasimamia hilo, ukasimamia hilo, ukaona kufunguka pale na kufunguka pale.
And you stood by that. You stood by that. And you saw that you are being released from there and there.
Leo umeacha alama hiyo, umeacha miti hiyo ya kukuongoza, umerudi kuogopa tena.
And today you have left that mark. You have forgotten about those marks you have put. You have gone back to fearing again.
Wasema biashara haitaongezeka bwana.
You say that the business will not grow.
Ikitaka kuongezeka, haya nimetoa.
Because if it's growing, then I'm offering.
Watoka kwa miji hiyo tena.
Are you coming out of those cities again?
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu ni yeye yule, lakini kwako atafanana amebadilika.
Jesus the same yesterday, but then to you it looked like he has changed.
Maana umetangatanga, hujatulia, umeacha miti ile ya kukuongoza.
Because you are wandering. You are not settled. You have forsaken the cities of guiding you.
Fimbo ile ulikuwa inakuongoza,
You have left that road which was guiding you,
ambayo ulikuwa inakuongoza kutolea Mungu, jinsi ile umeiacha, jinsi ile umeiacha.
which was guiding you to offer to God. So that way you have forsaken it.
Ndio vilio vingi viko makanisani huko, maana watu wamepewa kutangatanga.
That's why we have so many cries in the churches. Because people are now wondering.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini wakarudi kutulia.
But if they come back and settle down, Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and ever.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele na milele. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Somee hapo tule tukaombe.
You read for us again there. You may go to prayers.
Anasema jiwekee alama.
He's saying, put for yourself some marks.
Ndio mimi nikawapa, mara ugonjwa umerudi asima,
That's why I was sometimes the asthma is coming back to me, because I had no stand.
maana sina msimamo. Mara nimeingia uchungu.
At one time I'm bitter.
Mjumbe akanambia ugonjwa huu hautaki uchungu uchungu,
Then the messenger of the Lord told me, this problem does not want you to be bitter.
unataka uwe mtu wa amani na watu wote.
You should be always having peace.
Usilale na maneno ya watu.
Do not go sleeping with something against anybody.
Uwe mtu wa kusamehe, uwe mtu wa kuachilia.
You should be a person who is forgiving, a person who is pardoning.
Lakini uchungu uchungu rimba hutapona.
But bitterness, remember, you'll never be healed.
Nikachukua hiyo alama hiyo ya njia nikaikita gi, na fimbo hiyo nikaikita.
So I took that way mark and I put it there. And that rod, I also put it there.
Amen.
Amen.
Nikasimama kwa hiyo.
Then I stood by that.
Kuwe lipi, uniite jina gani, kufanyike nini nyumbani,
Whatever comes, whatever name you call me, whatever happens in the house,
hata tukaishi hata tukakosoana kwa jambo, lakini hapa ndani hapa hamuna uchungu.
even if we correct ourselves in something, but in my heart, there is no bitterness.
Haleluya.
Hallelujah.
Tukakosoana kwa hili na hili na hili, tumelitengeneza, lakini hapa ndani huo muji wa kutoweka neno,
We are correcting each other in that and that, but in my heart, that city of not putting anything against anybody,
muji huo wa watu wasioweka maneno ya mtu ndani ya moyo,
that city of a people who don't put things in their heart,
muji huo sijahama mpaka kesho,
in that city I've never forgotten even tomorrow.
ni mzima kwa jina la Yesu.
I have now my life in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Huo mji huo, huo mji huo
So that city,
sijatoka, na naomba Mungu anisaidie.
I have never gone out of it, and I'm praying to God to help me.
Lakini ilikuwa mara nimehama tayari,
But I was a person who was already vacating.
na nilikuwa nikikwazika,
And I used to, when I'm offended,
sitaki mtu aniongeleshe,
I don't want anybody to talk to me.
nitaporomoka kuimba ndani ya nyumba, Mongovo ngovo ngovo, hata fagio nitashika wa.
I'll begin singing. There is power and power. I'll begin sweeping even.
Aniambie dada, aliyekwambia ufagie ni nani hapa?
At least the sister tell me, then who told you to sweep?
Nguvu, nguvu, nguvu ya.
I continue singing and sweeping.
Mara nachukua magazeti na pangusa pangusa vitabu.
Times I'm taking the newspapers, wiping them, dusting them.
Anajua huyo amekasirika.
Then he knows this one is offended.
Nimehama tayari kwa muji wa kuachilia.
I have already vacated from the seat of pardoning.
Usiku huo sitalala tayari, ni kwe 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 kwe.
So that night I'll never sleep, breathe very difficultly.
Si umekuwa mzima?
You are all right.
Maana kule ndani nimehama kwa muji wa kuachilia.
Because in my heart, I have vacated from the city.
Amen.
Amen.
Nikaambiwa na mtu wa Mungu we.
I was told by the man of God, you,
Maana nilienda kwake kule nyumbani mjumbe.
because I went to his home, we were constructing the safina here.
Tulikuwa tunajenga hii safina hii. Jioni saa kama hii tukaagana, haya Rimba amani.
At a time like this, he bid us farewell, okay, Rimba peaceful.
Yeye akashika hiyo njia akaenda, nami nikaenda kwangu.
Then he took his way to his home, and I also went my home.
Na nimeshinda hapa, nimejaa maneno ya watu.
And I was here the whole day filled with affairs of people.
Mtu mwambie kazi iko huku, anashindana.
You are telling somebody there is work to be done and he's competing.
Mwingine anakwambia bwana, huku niandikia barua nije hapa.
Another one is telling you, you never called me to come here.
Nilikuja mwenyewe, niache.
I came on my own, leave me.
Unanikalata kwani mimi uliniandikia barua?
You are urging me, did you call me to come here?
Nakwambia unanikalata kwa kazi. Wewe uliniandikia barua nije?
You are supervising me in this work.
Si nilikuja mwenyewe?
Did you call me with a letter? I came here on my own.
Sasa aliyekuja mwenyewe aongozi.
So somebody who came on his own is in order to be supervised.
Amen. Basi mimi nitasikia uchungu kutoka moyoni.
Then I will be very bitter inside my heart.
Sitamwacha, nitamtafuna mpaka usiku.
I'm going to chew him the whole night.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaambiwa sivyo.
I was told that's not the case.
Mjumbe akaniambia mimi nasikia mengi huko kanisani, sijui huko waitwa pepo, wahubiri wanaleta ripoti kila aina.
The message of the Lord told me, I'm hearing so many things from the church. I don't know there you are called a demon. Preachers are bringing reports every time.
Kule unatukanwa, wewe kule unaambiwa hivi.
You have been abused there, or you are called this way there.
Mimi nikija hapa kwangu sina hata moja ninalo moyoni.
But when I come to my home, I have nothing in my heart.
Nimeyaacha hapo hapo.
I have forsaken everything there.
Wewe unaweka ya watu moyoni.
You are putting the affairs of people in your heart.
Maana nilienda kule akaniuliza, haya una nini?
Because I went to him, and then he asked me, what's the problem?
Nikamwambia mimi nilichukia baba,
I told him, I hated my father, and I wanted him to die.
nikamwazia kufa. Akaniuliza swali, hizi laana haziishi?
And he asked me a question. Are you not finishing confessing these curses?
Yeye anahubiri watu watubu, tena sema hizi laana haziishi.
He's preaching to people to confess, and he's telling me, are you not finishing confessing your curses?
Kwani hii Yesu alisulubiwa mara ngapi kwa ajili ya laana?
Because how many times was Jesus crucified because of the curses?
Si ni mara moja?
It's only once.
Kwani hujaungama hizi dhambi?
Then haven't you confessed this curse?
Niliungama lakini sijaungama vizuri.
I confessed, but I did not confess properly.
Akaniambia wacha na hayo maneno yako.
Then he said me, forget about that thing.
Akaniambia ugonjwa huu hata ukaungama laana zote,
He told me this disease, even if you confess all the curses,
heri moyo safi, maana hao watamuona Bwana.
but blessed are those who are clean-hearted, because they will see the Lord.
Moyo wako uwe safi, usiwe na neno na mtu.
Your heart should be clean. You should have nothing against anybody.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, hiyo ndio silaha hiyo.
Okay, that is now the weapon.
Nililiombea hilo neno, Mungu nijalie Bwana Yesu moyo safi.
I prayed for that thing. Oh God, enable me, oh Lord Jesus, to have a clean heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Tangu nyumbani mwangu hata nje.
Beginning from my house, if up to outside.
Nashukuru Mungu ambaye mwanzilishi.
And I thank the God of the founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilipojaliwa kutulia kwa mji huo
When I was unable to stay or dwell in that city, which does not have things against anybody, then asthma kept quiet up to tomorrow and the day after tomorrow and all the time, and forever and ever.
usiolala na maneno ya mtu, basi asima ilipona tu si mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, mpaka mwaka ujao, mpaka kuendelea milele na milele. Maana Yesu alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele.
Because Jesus came that we may have life and have it abundantly.
Lakini magonjwa hii ya kurudirudi, hii kurudirudi,
But these diseases which are coming back every time, yeah?
Amen.
Amen.
Ni watu hawana kutulia hao.
These are people who are not settled.
Mara uchungu na mume, mara uchungu na mke.
At one time you are beat against your husband, another time you are beat against your wife.
Amen.
Amen.
Mara kusita kutolea Mungu.
Another time you are hesitating in offering to God.
Watu wa Mungu wapewe kutulia, waponywe kutangatanga.
People of God should be settled, should be healed from this wandering.
Ndio baraka mtumishi wa Mungu alituombea,
That's why the blessing the man of God is praying for us, that we should have homes that we have not built,
tuwe na miji ambayo hatukuijenga sisi na mashamba ambayo hatukuyalima tule matunda yake.
and fields that we have not cultivated, we should own them.
Yeye ameshaomba tayari na alituombea tayari.
He has already prayed, and he already prayed for us.
Tukiacha kutangatanga, tuache manunguniko, tumtumikie Mungu kwa amani.
Once we stop wandering and stop murmuring and serve God peacefully, hallelujah,
Haleluya! Hayo yote ni yetu.
all those things will come to us.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini anapewa waliotulia, si wenye kuhamahama kwa miji hii miji hii.
But they are given to those people who are settled, people who are not vacating from the cities.
Wamama kwa wazee kwa vijana wapewe kutulia kwa la Mungu.
The elders, the mothers, and the youth, they should be settled in the word of God.
Tusomee hapo twende tukaombe jamani.
You read for us that we may go to prayers.
Neno hili ni kweli, hakupewa mtumishi wa Mungu bure.
This word is very true. It was not given the servant of God in vain.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
Jiwekee alama za njia, jifanyie miti ya kukuongoza, uelekeze moyo wako kwenye njia kuu, njia ile ile uliyoiendea. Rudi tena, e binti, e bikira wa Israeli, irudie hii miji yako.
Set thee up waymarks, make thee high heaps, set thee thy heart toward the highway, even the way which thou wentest. Turn again, O Virgin of Israel, turn again to these thy cities.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, nyumba yaanguka, nimefunga makaratasi.
Okay, the house was falling. I was covering it with porcelain papers.
Haya, mwana amechukua mkopo.
My son had borrowed some money.
Tena Yesu akaja akasema, toa hizi pesa ukanunue simiti ziende kwa kanisa.
And again, Jesus came and he said, take this money, offer it, go and buy cement and give it to the church.
Mungu akanijalia kukaa mji huo wa kutii la Mungu.
And God enabled me to stay in that seat of obeying the word of God.
Milango ikafunguka huu.
And the doors were opened.
Amen.
Amen.
Haya, leo kama sitaona muujiza,
And if today, if I don't see the miracles,
Bwana Yesu aniagize niogope.
Jesus to command me that I may fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimehama kwa mji huo, itafanana kama Yesu amebadilika, lakini hajabadilika.
I have vacated from that city. It will look like Jesus has changed, but he has never changed.
Ni mimi ndimi nimetangatanga, nimehama
It is me, I'm a person who is wandering and vacating from the home of people
kwa ule mji wa watu wanaoweka kutimiza agano la Mungu.
who are able to fulfill the promise of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikiwa niliona ishara shule zinaenda kufunguliwa na mchungaji ametangaza hapa,
If I saw the sign when the schools were going to be open and the man of God has announced here,
leteni hela, maana kulikuwa na kazi imesimama.
bring some money because there's some work that had stopped.
Nafikiri ni ile gorofa ya wamama ile.
I think it is the story house for the dormitory for there were no materials.
Ilikuwa vifaa vimesakama. Akasema mimi nimehubiri, sitaki mashauri hapa leo.
Then he said, I have preached, I don't want to counsel people here.
Nataka pesa, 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 pesa.
I want money, I want money.
Muende manyumbani mniletee pesa.
You go back to your homes and bring me money.
Haya, kila mmoja mbio.
Okay, everyone went running.
Na nikawa sijui na 6,000 nataka na watoto watatu sekondari.
And I have 3 children in school.
Angaa shule zaenda kufunguliwa wiki ijayo ile nyingine, niende nikalilie mwalimu mkuu,
And the schools were going to be open next week. At least I go and plead with the head teacher.
maana zikifunguliwa ni marundikizi ya pesa hayo.
Because if they are open, there will be so many, a lot of balances,
30,000 40,000 hazipungui.
more than maybe 40,000.
Haleluya.
Hallelujah.
Sauti ikaja, haya na wewe katoe zile ulete hapa.
So the voice came to me, okay, go and take that money and come and offer it here.
Bwana akanijalia
Then the Lord enabled me
kukaa mji huo
to dwell in that city
wa wanaotimiza sauti ya Mungu,
of those who fulfill the voice of God,
ambao wako tayari watoto wakae bila kusoma,
who are ready for their children to stay home without going to school, that they go and be they are turned back home, and something to make them go to school is there, but then you have offered it to God.
waende wafukuzwe na cha kuwatuliza shuleni kiko, lakini wamekitolea Mungu. Nikaenda nikamletea pale.
So I went and took the money and brought it to him.
Hai, Rimba umekuja una nini?
Okay, you have come, what's the problem?
Namwambia shika.
I told him, take this.
Akahesabu.
He counted it.
Haya, nimekuletea. Ambao umesema tulete pesa eh.
I've brought it to you because you told us to bring money to you.
Haya, basi ilikuwa ni fee hiyo, zikifunguliwa kesho.
So that was the school fees. When school's open tomorrow,
Akanambia lete haraka, lete, unachelewa, lete pesa yangu, lete hapa mara moja.
he told me, bring the money quickly. Bring my money quickly.
Haya, anasema go.
And then he told me, go.
Tena usiangalie nyuma.
And don't look back.
Nikajua ameniombea huyu.
Then I knew he had prayed for me.
Basi nikasikia amani kule moyoni.
So I felt a lot of peace in my heart.
Kumbe hivyo nimeenda mji wa watu wanaotii sauti ya Mungu, haijalishi wana madeni ya karo, haijalishi wana madeni ya nyumba.
So that way I had gone to a home of people who obey the voice of God. It doesn't matter they have fee balances. Doesn't matter they have balances in their rent.
Miji hiyo ni ya wale wanaosikiza sauti ya Mungu tu.
Those homes are for those people who are hearing the voice of God.
Maana afukuzwe karo, lakini yeye ametimiza la Mungu. Kwani nilienda mbali.
Didn't go far.
Jumatatu yake nikatumwa Mombasa.
On Monday, I was sent to Mombasa.
Amen.
Amen.
Sijui kulikuwa na shughuli gani.
I don't know what I was going to do there.
Na ilikuwa nimepewa simu kama ofa ofa.
And I've been given, blessed with a phone like an over-over, a cement phone, a very big one.
Masimu yale ya Siemens yale makubwa ndio yalianza kuwa nayo humo.
They were the first phones that we had here.
Nikaambiwa Rimba, shika maana tunakuhitaji hitaji saa yote.
I was told, okay, Rimba, take this because we always need you.
Ukiliweka hapa limejaa kama bastola.
If you put it here, it looks like a gun or a pistol.
Hata mtu akilishika hivi unamwambia we umeshika simu yangu kivipi?
Somebody can touch it and say,
Haleluya. Haya, niko kwa matatu nikifika kibanda hasara ile ya juu.
hallelujah. So I was in a matatu, a shuttle going, when I reached Kibandasara, I felt somebody was calling me.
Nasikia simu inaita krrr, krrr. Na shule ni Jumatatu ijayo hiyo ingine.
And the schools are opening the next Monday.
Hii ni Jumatatu, Jumatatu ijayo shule zafunguliwa.
This is a Monday, and next Monday the schools are opening.
Lakini nasikia amani hapa moyoni, wakae nyumbani, waende shuleni.
But I had a lot of peace in my heart that they stay at home or they go to school.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikiangalia nikisema halo, ni mama yuko huko Eldoret.
When I looked there, when I received the phone, it is a mother from Eldoret.
Tuna miaka mingi hata hatujaonana.
For many years, I've never talked.
Akasema najua tangu uoe una wajukuu wanasoma.
She told me, I know from the time you got married, you have grandchildren.
Namwambia ndio hivyo, hata wako sekondari.
I told her, yes. In fact, now they are in secondary school.
Ehe, mimi hapa Mungu amenifanikisha na kitu kidogo, maana nimeretire kazi na nimelipwa marupurupu yangu yale.
Okay. Okay, God has blessed me something little here because I retired and I've been paid all my dues.
Na nimesikia hapa moyoni
And I felt hard in my heart,
yule mwanangu Rimba yule tangu aoe na wajukuu wanasoma.
my son Rimba, from the time we got married, oh, he has grandchildren who are in school.
Kwa hivyo nataka nikutumanie kitu kidogo kisaidie wajukuu fee.
So I want to send you something little to assist my grandchildren in school fees.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mama hata namba yake sina, sina mazoea naye, hata huko kwangu hajakuja.
It's a mother. I don't have her phone number. I don't normally talk to her. She has never visited my home.
Haya sawa mama.
Okay, it's okay, mother.
Kufika pale uwanja wa ndege, message ndio hiyo, ngengele.
When I reached Uwanja wa Ndege, the message entered my phone.
Nikiangalia hivi 20
When I looked at it, 20,000.
wanaitwa 20K, ndio hivyo wanasema.
It's called 20K.
Wow. Karibu nimwambie mwenye matatu simamisha, simamisha nirudi Mariakani.
I almost stopped them at the shuttle that I made alight,
Lakini siko kwa simu ya mtu hawezi kuchukua.
but then it was inside my phone. Nobody can rob it.
Kaenda Mombasa nikarudi.
So I went to Mombasa and came back.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikazitoa tena nikampelekea yeye.
I withdraw it. I took it to him again.
Nikamwambia haya, angalia hii ni nini?
I told him, okay, look at this.
Shika.
Take it.
Ni nini?
What is it?
Mama mmoja anamfahamu.
One mother, he knows her very well.
Nikamtajia.
I mentioned her to him.
Humo njiani amenipigia simu akanitumania akasema ni karo ya watoto.
On the way, she called me and sent me this money. This is fees for the children.
Akaziangalia.
He looked at it
Naona atasema zile ulileta hazitoshi.
like he will say that the money you brought to me is not enough because the work is not yet complete.
Maana hiyo kazi haijaisha. Na niko tayari hata akasema hivyo ni sawa, maana ni baba yangu yeye.
And I was ready, even if he says that I was ready.
Lakini akasema oh, ndio hizi amekutumania ukalipe karo.
But then he said, okay, this is the money. He has sent it for you to go and pay school fees.
Oh, akaziangalia.
Okay, looked at it.
Nashika.
Then he said, take it.
Enda ukalipe sasa.
Go and pay now.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio juzi nyumba yaanguka, nikakumbuka siku ile nilijaliwa kukaa kwa mji wa wenye kutimiza sauti ya Mungu, haijalishi wana mizigo ya karo, na nikaona muujiza.
That's why recently when the house was falling, I remembered that day. I was unable to stay in the city of those who are fulfilling the voice of God, regardless that you have school fees balances, and I saw the miracle.
Leo kujenga na kukae.
Oh, today, let construction stay first.
Amen.
Amen.
Mji huo sitaacha kukaa huo.
I'll never forsake, I'll never go out of that city.
Nilipofanya hivyo
So when I did that,
kukatokea sponsor.
then a sponsor came.
Oh, nyumba iko. Tani ni mashahidi.
Okay, today the house is there. You are also bearing witness.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo Yesu Kristo
So Jesus Christ,
huyu wa mwanzilishi huyu ndani ya mtumishi wake Emmanuel K.
this one of the founder mother, inside his servant Emmanuel K.
Mzungu, hata leo ukapewa kutulia na watu wa Mungu wakapewa kutulia kwa la Mungu kama apewavyo mtumishi wa Mungu.
Mzungu, even today, if you are given to be settled, and all people of God may be settled in the word of God, according to how is given to the servant of God, Jesus is the same who blessings, is the same who gives life, is the same who gives peace.
Yesu ni yule yule wa baraka, ni yule yule wa uzima, ni yule yule wa amani, hajabadilika bado.
He has never changed.
Watu wa Mungu wapewe kutulia kwa la Mungu, waponywe kutangatanga, kutangatanga, kutangatanga.
May the people of God be given to become, that they should be healed of this wandering and wandering.
Haleluya,
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tukienda kwa maombi tutamwomba Mungu wetu huyu
So when we go to prayers, let us pray to our God.
kwanza atuokoe na kila lisilofaa.
First, to make us escape from anything that's not good.
Kila lisilofaa.
Anything that's not good.
Kila lisilofaa katika ulimwengu huu, katikati ya wanadamu, Mungu atuokoe nalo.
Anything that is not good in this whole world, in the midst of all human beings, that God may make us escape from that.
Tulalapo, tuamkapo, mabarabarani, mijini, mashuleni, kila mahali, Mungu atuponye na kila lisilofaa, atuokoe na kila lisilofaa.
When we sleep and wake up, along the road, in cities, in school, everywhere, that God may make us escape from anything that's not good, that He may make us escape from anything that's not good.
Tena Mungu wa mama mwanzilishi aliyesikia mtumishi wake
And again, the God of the founder mother, who hears his servant
akatuponya na tauni ya ukambi
and healed us from the plague of measles in the year 2002 or 92.
mwaka wa 2002, 92, 92. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna tauni iko ya nzige.
There is a plague that's around of locusts.
Tauni ya nzige iko.
The plague of locusts.
Na mwezi ndio huu tunaenda kulima huu.
And this is the month we are going now to our farms and cultivate.
Haya, mimi huangalia kule ambako wamefika.
So I normally look at them where they are going now.
Wakivamia shamba hivi huu,
When they come into your field,
hata wanaonekana hao watupu, huoni nyasi.
they are the ones who are seen, you never see the grass.
Amen.
Amen.
Wako huko huko, wamefika huko, hata hawako mbali.
They are there. They are not far away from us.
Amen.
Amen.
Wakavamia hapa Mariakani,
If they come to Mariakani here,
hakuna cha mundizi, hakuna cha mgomba, hakuna cha nini yote, kila kitu nyasi.
there is no banana tree, there is nothing.
Amen.
Amen.
Tumuombeni Mungu wa mama mwanzilishi huyu,
Let us pray to the God of the founder mother
tukiwa nyuma ya mtumishi wake, maana kitabu aiokoe Kenya hii na tauni ya nzige.
while we are behind his servant to save our country, Kenya, from the plague of locusts.
Mungu anajua walitoka wapi hao nzige hao.
God knows where they came from.
Haleluya.
Hallelujah.
Kule ambako wao wanaishi huko jangwani huko,
Where they normally live, in the desert or wilderness.
Mungu awaregeshe huko.
May God return them there.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, wamekuja na wameanza kusaana sasa.
Now they are coming here and they are multiplying.
Juzi niliona wanaonyesha vifaranga, vifaranga.
We saw they are multiplying.
Sikuja tu hati wingu wanapita tena sasa wanazaana.
They are not just coming and passing. They are now multiplying.
Haya, tutaenda wapi?
Then where do we go?
Haleluya.
Hallelujah.
Tuliombeni neno hili, Mungu atuokoe Kenya, Uganda na Tanzania na tauni ya nzige duniani kote.
Let us pray for this thing, that God may make us escape Kenya, Uganda, and Tanzania from the plague of locusts, the whole world.
Mungu atuokoe. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wa mwanzilishi huyo awahamishe
That the God of the founder mother may make them, transfer them
kule ambako huwa wanakaa kule, warudi huko na watoshekeneko chakula huwa wanakula huko,
to where they normally live, that they may go back there, and that they may be satisfied with the food they are eating there, and they will go back in the name of Jesus.
na watarudi kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Watarudi, maana aliyewaumba ni yeye.
They will go back because the one who created them is God.
Amen.
Amen.
Nao wana haki ya kuishi dunia hii, lakini hakuwaomba waharibu mimea ambayo ni chakula cha mwanadamu.
And they have a right to live in this earth, but he never created them to spoil our crops.
Tumwambieni Mungu atusamehe, atuokoe na tauni hiyo ya nzige
So let us tell God to forgive us and to save us from the plague of locusts in the whole world.
dunia yote. Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu amwanzishe atatuokoa.
And God of the founder mother will save us. He will save us against anything that's not good.
Atatuokoa na yasiyofaa na tauni hiyo.
And from that plague, hallelujah.
Haleluya. Na Mungu amwanzishe atimize
And God the founder mother fulfill
kila haja ya moyo.
every desire.
Tena Mungu afanikishe mkutano ujao,
And again, God to make the crusade forthcoming successful.
afanikishe watu wa Mungu.
To make the people of God successful,
Mungu afanikishe huo mkutano unaokuja
that God may make the crusade coming or forthcoming successful
kwa kufanikisha watu wake.
by making his people successful.
Wanapoenda kwa biashara zao wafanikiwe, ili waufanikishe mkutano huu.
When they go to their businesses, they may prosper, so that they may prosper the crusade.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu aufanikishe huu mkutano ujao kwa kufanikisha watu wake.
That God may prosper the forthcoming crusade by prospering his people.
Kila mwenye biashara, iwe ni ya kuuza viazi karai au ni ya mahamuri au ni ya kuuza chapo, kila mahali anayetia mkono aone kufanikiwa, wafanikishe mkutano.
Anyone who has a business, maybe selling potatoes, or maybe dumplings, or maybe selling chapatis, everywhere, whosoever you put your hand, that you may see success, so that they may make the crusade successful.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na tusisahau mtumishi wa Mungu.
And let us not forget the servant of God, that God may complete the healing.
Mungu amtimizie uzima kamili. Tuna njaa ya kumsikia.
We are hungry to hear from him.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena njaa kubwa.
And great hunger.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, mnaamini hayo?
Do you believe that?
Piga magoti tumuombeni Mungu.
We kneel down and pray to God.
Tunaamini hatukuwa peke yetu.
We believe we are not alone.
Mtumishi wa Mungu, moyo wake uko pamoja nasi.
Servant of God, his heart is very much together with us.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu moyo wake uko pamoja nasi, tunaamini kila tulilolidai Mungu amwanzilishi kwa jina la Yesu mwanawe ameyatimiza yote.
Because that his heart is together with us, we believe everything we have besought, God of the founder mother, in the name of his Son, has fulfilled all.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wale nzige saa hii wameanza kurudi.
And the locusts have begun going back.
Saa hii wameanza kurudi, njiani wako Mungu mwenyewe.
At this time, they are on their way going back.
Haleluya.
Hallelujah.
Hivi saa hii wameanza njia, Mungu mwenyewe anawarejesha.
At this moment, they are going back now. God is returning them.
Zi wanaishi kwa ardhi huko, wakitokezea huko jangwani, warudi huko.
I don't know, they are living underground. I don't know where they live.
Mungu ametuokoa na hiyo. Mungu amwanzilishi
But God has already saved us from that. He has forgiven us and has saved us from that plague.
ametusamehe na kutuponya na tauni hiyo, na kila dai Mungu amwanzilishi ametimiza.
And every desire God has fulfilled.
Maombi ya mtumishi wake
The prayers of his servant,
Emmanuel Kea Mzungu, maana moyo wake uko pamoja nasi.
Emmanuel K. Mzungu, because his heart is together with us.
Kwa hivyo nawaomba tusimame,
So let us all stand up,
funge macho, na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
close our eyes, and one brother to close the service with a word of prayer.
Baba, ili kuwa chini ya nyayo zako Bwana, kutulisha na kutunywesha Mwokozi pitia Kristo na msaidizi wa mtumishi wako Bwana. Ni asante mfalme wa amani, kwa kuwa Bwana umeona jinsi ambavyo Bwana tumekosa yaliyo mengi yaliyo mema kupitia Bwana na mtumishi wako Bwana ambaye uliyemsimamisha katikati yetu Bwana, ili tukapate kula na kunywa Bwana kupitia naye, na tukapate Bwana kukuona Bwana kupitia naye. Mwokozi mwema, ni asante mchungaji mwema kwa kule Bwana kumtumia saidizi ya mtumishi wako Bwana kuliregesha kanisa lako Baba katika zizi lako, ili kuenenda katika kule kutulia Bwana, na katika Baba kukuinua wewe na kukutumikia wewe, maana ndiyo mapenzi yako Bwana. Nashukuru kwa kuwa Bwana hakika umetuponya, umeponya Bwana kanisa lako, umeliokoa, umelifufua, ili mfalme mwema likapate kuwa hai na kurudi Bwana kuyashika maneno yenye uzima. Na tukuza na inua jina lako Baba katika yote ambayo Bwana unayempa mtumishi wako Baba, unayempa Bwana kwa ajili ya kanisa lako. Asante mwana wa Mungu liye hai. Tazama Baba wakati huu Baba na majira haya, katika yale yote ambayo Baba uliyempa saidizi wa mtumishi wako Bwana kutuongoza katika hayo Bwana, tuna hakika Mungu liye hai umetupa, umejidhihirisha katika hayo. Tazama Bwana nyumba ya mwanzilishi, maana ni katika mji wa Bwana, ni katika nyumba hiyo Baba ndiposa Bwana tupo mahala hapa. Ninaomba Baba ukazidi Baba kuwajaza uzima na afya tele tele Bwana, na kila neema Baba juu yao, kwa mkubwa Bwana hata aliye mdogo. Nashukuru Mfalme, nyumba ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu Bwana mfalme wa amani, zidi Baba kumfunika kwa mbawa zako na kumtia uzima tele, mfalme mwema, ili Mungu liye hai Baba ukamlete Baba akapate kulihudumia kanisa lako. Finika na nyumba yake, finika na watoto wake, finika na familia yake. Mwokozi, nashukuru na tukuza Bwana, nikiwa na hakika saidizi wa mtumishi wako Baba, zidi kumtia nguvu na kumfunika Bwana na mbawa zako Baba, na kumpa Baba maneno yenye munyu, ili mfalme mwema kapate Bwana, tukapate kula na kunywa kupitia naye Baba. Ni asante nikiwa na hakika Baba, finika kanisa lako, zidi Baba kulilaza, zidi Baba kulilaza kwa mbawa zako, zidi Baba kutuongoza katika hayo Mungu liye hai. Nashukuru nikiamini umetenda, na tukuza nikiamini Baba umetimiza. Baba, tufumwe kwa amani, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante.
Amen.
Amen.
Karibu mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen, amen, amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen, amen. Ah, tuwe huru.